Ndugu waandishi na viongozi, leo tumekuwa na kikao cha viongozi wakuu wa kanda ya Nyasa leo tarehe 5 mwezi wa 6 2024, na tumejadiliana mambo kadhaa ambayo yanatupa dira na mwelekeo wa safu hii mpya ya uongozi, na tuko hapa wote. Niko na makamu mwenyekiti, niko na mwenyekiti Bawacha kanda, niko na mwenyekiti Bazecha kanda, lakini pia tuko na mwenyekiti Bavicha kanda na katibu wetu wa kanda tuko naye hapa, ambapo kwa pamoja tumekaa kikao ambapo tumejadili mambo kadhaa, na katika kikao hicho tumekubaliana mambo yafuatayo au kujadiliana mambo yafuatayo yaliyojiri. Kikao kimepokea taarifa ya hali ya kisiasa ya kanda ya Nyasa kutoka kwa katibu wa kanda, kwa sababu ifahamike kwamba leo ni siku ya kwanza kwa uongozi huu kuja ofisini. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu kwetu kupokea taarifa ya ofisi ambayo tunaipokea. Tumepokea taarifa, kinachofuata ni kuifanyia ile taarifa kazi kwa maeneo yanayohitajika na kuyasimamia. Lakini kikao kimepokea ilani na vipaumbele vya mwenyekiti mpya wa kanda ambaye ni mimi. Yamejaliwa hapa. Itakumbukwa wakati wa kampeni tulisema tuna ajenda 10. Kwa hiyo zote tumezijadili hapa na tumejadili namna ya kushughulika nazo, tukikubaliana kwamba zote 10 haziwezi kushughulikiwa kwa mara moja. Kwa hiyo tumeweka categories, kipi kitaanza, kipi kitafuata, na katika ajenda hizo tumekubaliana kwamba mchakato wa kuanza ujenzi ofisi za kanda ya Nyasa ndio umeanza siku ya leo. Itakumbukwa tulisema kwamba tutaanza mchakato ndani ya siku 7 toka siku ya uchaguzi, na leo ni siku ya 7 toka tufanye uchaguzi Jumatano iliyopita, na mchakato huo umeanza kwa kuanza kuchakata ile procedure ya ujenzi kwenye kikao hiki cha leo ambacho kimeongozwa na mimi mwenyewe na kushirikisha viongozi wote wakuu. Katika ujenzi wa ofisi ya kanda tumekubaliana tupeleke swala hili kwenye kamati tendaji ambayo itakaa tarehe 12, ina maana Jumatano wiki ijayo, kwa sababu kule kamati tendaji ndio inaenda sasa kuunda kamati ya ujenzi ambayo itakuwa na sehemu mbili. Tutakuwa na kamati ya ujenzi na pia tutakuwa na kamati ya fedha. Sasa tumeona jukumu hili hatuwezi kulifanya sisi peke yetu hapa viongozi wakuu wachache, ndio maana tunalazimika kulipeleka kwenye kamati tendaji ili lipate baraka pana zaidi za chama kwa maana ya kiuongozi. Kwa hiyo yale tuliyoyachakata tunaenda kuyapeleka kwenye kamati tendaji ambayo inaenda kukaa tarehe 12 mwezi wa 6 wiki ijayo kwa ajili ya kuunda kamati za ujenzi na kamati za fedha zinazoenda kusimamia moja kwa moja mchakato huu ambao sisi kama viongozi tuko nao tayari. Tunachosubiri tu ni utaratibu, na utayari huu ni kwamba tumeshaanza hata kucollect vifaa kwa ajili ya ujenzi huo, ambapo tayari tumeshapokea mashine mbili, moja kwa ajili ya kufyatulia tofali na nyingine kwa ajili ya kuchanganyia zege. Kwa hiyo vifaa hivi ni vya muhimu initial kwa kuanza ujenzi wetu, na tunaamini kwamba kamati tendaji itakapokamilisha tu jukumu lake la kuunda zile kamati, basi tutakuwa ready to go, tutakuwa tayari kwenda. Lakini pia kamati tendaji itakuwa na jukumu la kupitia ramani ambayo tayari imeshachorwa, lakini kabla tujaenda kwenye ujenzi lazima kamati tendaji ipitie ile ramani na iibariki, kwa maana kama kuna marekebisho basi yafanyike, kama kuna maboresho basi yafanyike ili ujenzi uendelee. Lakini mchakato wa ujenzi kwa maana ya Mchakato procedure umeshaanza leo kwenye kikao hiki cha viongozi wakuu, na baadhi ya mashine zimeshaanza kupatikana, zimeshapatikana kama mashine ya kufyatulia tofali na mashine ya kuchanganyia zege. Lakini pia katika kikao hiki tumekubaliana kwamba viongozi wakuu wa kanda watakuwa na ziara ya pamoja ya mikoa mitano ya kanda ya Nyasa. Ziara hiyo ni kwa ajili ya kukagua uhai wa chama na kufanya mikutano ya hadhara. Kwa hiyo tutakwenda kwenye mikoa mitano. Hii ratiba itatoka immediately baada ya kikao cha tarehe 12 cha kamati tendaji ya kanda. Tutakuja na ratiba sasa kwamba hii ziara inaanza lini, itaanzia mkoa gani na itaishia mkoa gani, lakini ni imminent kwamba tutakuwa na ziara ya mikoa mitano kwa level ya uongozi wote wa juu wa kanda na viongozi wengine wa kule chini. Lakini pia tumekubaliana viongozi wakuu wa kanda tumekubaliana kuanza mara moja maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Kumbuka dhamira yetu ni kwamba tumesema hatutakubali kuacha gap katika kijiji, mtaa, sijui mjumbe, hakuna nafasi ambayo tutaiacha wazi bila kuwa na mgombea. Haya ndio tuliyokubaliana. Kwa hiyo mara moja tumekubaliana kuingia field na kwenda kujipanga kwa maandalizi ya uchaguzi wa serikali za mitaa 2024. Kwa leo naomba niwaache na haya, lakini tu ni kwamba kazi ya uongozi mpya wa kanda ya Nyasa imeshaanza. Wote tuko hapa na wote tuna ari nzuri kutekeleza yale tuliyopanga kuyafanya ili kukidhi mahitaji ya mimi na viongozi wenzangu. Wote tunafanya kazi zetu bila kukwama, tunafanya kazi zetu kwa ushirikiano, na kwa namna hiyo nikaona nianze na kitu kinaitwa good gesture. Kwa hiyo good gesture nayoitoa kwa leo, nimekuja na zawadi ya vitendea kazi kwa mabaraza pia na chama. Kwa mabaraza nimekuja na zawadi kwa Bavicha ambayo nitamkabidhi Bawacha, ambapo nitamkabidhi mwenyekiti mpya wa Bawacha kanda, mama yetu Tabia, mchapakazi kabisa, kamanda kabisa. Nitamkabidhi madera 100 ambayo atashuka nayo kule chini atakapoenda sasa kuanza kujitambulisha na kusalimia kwenye Bawacha kule chini mikoa, basi asiende mikono mitupu, awe hata amebeba madera matano manne kwa wale watu. Lakini vitabu vya sera viko 50 kwa ajili ya anavyokwenda kule chini awapelekee basi wale wanawake anaowaongoza chini yake, ili twende sambamba na nao na wawe na ufahamu mzuri zaidi kuhusiana na chama chetu kina sera gani juu ya maendeleo ya wanawake na kukabidhi pia.
Asante sana, nashukuru.
Hivi ni vitabu vya sera vya.